Ndugu ambao mnanitazama na kunifuatilia katika vipindi vya Morning Light ambavyo vinakuja kila siku kutoka Gilgali, naomba nitumie nafasi tena kwa salimuni nyote katika jina takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na ninayo shukrani nyingi mbele za Mungu aliyetujalia neema tena kuiona siku mpya ambayo najua imejaa baraka na tuna matumaini makubwa ya kumwona Bwana katika mambo mbalimbali ambayo tunashughulika nayo katika siku ya leo. Lakini Mungu ana neno na sisi na ana ujumbe na maisha yetu ambalo lazima tulisikia tulipokee ili kwamba likapate kutuongoza. Na mimi naomba twende pamoja moja kwa moja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Tasoma mstari wa 15, nitaruka pia nisome mstari wa 19. Mstari wa 15 pamoja na mstari wa 19. Biblia inasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Mstari wa 19, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Nataka kusema ujumbe ambao una kichwa, kati ya hayo mambo mawili yaliyoko mbele yako unachagua lipi? Kati ya hayo mawili yaliyoko mbele yako unachagua lipi? Nasema kwa uhakika, kwa sababu hiyo ni halisi kwa kila mtu. Siku zote kuna mambo mawili mawili yako mbele yake. Kwa kila jambo na kwa kila shughuli anayoifanya na kwa kila neno loko mbele yake, kuna mambo mawili ambalo katika hayo ana wajibu wa kuchagua moja kati ya hayo mawili. Na hivi ndugu unayonisikiliza na kunitazama, naweza nikakuorodheshea vitu ambavyo ni halisi na viko mbele yako. Kama ninaongea na wewe umekasirika, kuna mambo mawili unachagua kati ya kuendelea kukasirika au kuacha hasira, lakini lazima uchague, vinginevyo utaendelea kuwa na hasira. Lakini unaweza kuchagua pia kuacha hasira. Kuendelea kuwa na hasira ni uchaguzi, na kuendelea kuacha hasira pia ni uchaguzi. Na ukiamua kuchagua kuendelea na hasira, bado kuna uchaguzi zaidi. Unaweza kuchagua kutukana au kunyamaza kimya, usitukane. Bado una uchaguzi. Unaweza kuchagua kwa sababu umekasirika, unaweza kuchagua kususa hilo ambalo ungelifanya kwa huyo aliyekukasirisha, au kuchagua kutolifanya. Bado kuna uchaguzi. Una uchaguzi wa kuamua kupigana kwa sababu umekasirika au kutokupigana. Una uchaguzi wa kuamua kutukana au kutokutukana. Una uchaguzi wa kuamua kugomba au kutokugomba. Na hapo nimezungumza kitu kimoja tu kinachoitwa hasira, ambacho inawezekana baadhi ya watu wanazungumza wanacho na wananitazama wanasikia. Inawezekana tunazungumza habari ya kwenda kwenye ibada ya asubuhi au ibada yote, lakini kwa sababu kuna jambo lijitokeza ama unaona ni jukumu ambalo lazima ulifanye, au unaona unapaswa kulifanya, au ni kwazo ulikutana nalo jana ulipokuwa kanisani, au yawezekana ni jukumu ambalo litajwa katika kanisa unakusudia kulikwepa, labda ulitangaza maombi na unaona una uvivu wa kuomba, unafikiri kwamba ni bora usiende kwa sababu una uvivu wa kuomba, lakini bado ni uchaguzi. Una uchaguzi wa kuamua kwenda kwenye hiyo ibada ya maombi au kutokukwenda. Uchaguzi uko mbele yako. Una uchaguzi kama ilikuwa ni ibada ya utoaji, uende au usiende. Una uchaguzi huo. Una uchaguzi, una jambo kweli nalo ni kazi yako, ni wajibu na ukuhusu kwenda kufanya hilo ambalo linakuhusu ungefanya, au kwenda kwenye ile ibada kule kanisani. Una uchaguzi. Una mambo mengi ambayo unapaswa kuchagua. Kuna watu ambao walihitaji msaada wako, lakini moyo wako au mazingira yanakuonyesha hawana sifa wasaidie, kwa sababu labda wana dosari fulani ambazo wewe unaziona, lakini bado mbele yako kuna uchaguzi: wasaidie au usiwasaidie, wawezeshe au usiwawezeshe.
Ufanye lile ambalo wamekuomba kulifanya au usilifanye. Jina la Yesu libarikiwe. Au ni hitaji lao, uwatimizie hitaji lao au usiwatimizie. Jina la Yesu libarikiwe. Una uchaguzi, una mambo mengi ya kuchagua. Una majukumu matatu, yote ni ya kwako, yanakuhusu. Lakini pengine kuweka vipaumbele unapata tatizo na changamoto. Lakini hata hivyo lazima ufanye uchaguzi, ujue kipi ukifanye na kipi kiache, kipi kitangulie na kipi kisitangulie. Una uchaguzi hata wa kuamka asubuhi kwenda kwenye maombi au kutokuamka, maana una usingizi, lakini una uchaguzi. Una uchaguzi. Inawezekana unanisikiza huko kitandani, lakini inawezekana ulikuwa na uchaguzi wa kuamka kufanya maombi kwanza au kutokufanya maombi, lakini yote hayo yalihitaji uchaguzi. Maisha yako lazima yaone kuna mambo yako mbele yako. Kuna vitu vingine ni vya muhimu na vya maana sana kwenye maisha yako, na vingine vinagusa watu wako na jamii yako iliyo karibu na wewe, na unaweza kufanya uchaguzi, na kila uchaguzi utakaofanya una athari au una matokeo au mabaya au mazuri. Jina la Yesu libarikiwe. Na hutafanya uchaguzi halafu ule uchaguzi ukakosa matokeo yanayofuatia. Wengi wetu tunaishi tulivyo kama matokeo ya tulivyochagua. Wengine tuliamua kuacha shule, ndio maana tuko hivi, na wengine tuliamua kuendelea na shule, tuko kama tulivyo. Wengine tuliamua kuacha ulevi, tuko kama tulivyo. Wengine tuliamua kuendelea na ulevi, tuko kama tulivyo. Wengine tuliamua kupenda kazi, tuko kama tulivyo. Wengine tuliamua kutokupenda kazi, tuko kama tulivyo. Wengine tuliamua kumpenda Mungu, tuko kama tulivyo sasa. Na wengine tuliamua kutokumpenda Mungu, tuko kama tulivyo. Wengine tuliamua kuwa na marafiki wa aina fulani, tuko kama tulivyo. Na wengine tulichagua marafiki wa aina nyingine, na kwa sababu ya hao marafiki pia tuko kama tulivyo. Wengine tuliamua kuishi mahali fulani, tuko kama tulivyo. Na wengine tuliamua kuishi mahali pengine, tuko kama tulivyo. Wengine tuliamua tuoane na wenzi wa namna fulani, tuko kama tulivyo. Wengine tulichagua kuoana na wenzi wa aina nyingine, na tuko kama tulivyo kwa sababu hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mahali ulisimama ukafanya uchaguzi, kuna mambo mawili yamejificha ndani mwake katika kila uchaguzi. Kuna kitu kimoja kinaitwa uzima, kingine kinaitwa mauti. Katika kila uchaguzi kuna uzima na kuna mauti. Hata kama ni katika kuchagua nani awe rafiki yako na nani asiwe rafiki yako. Katika kuchagua rafiki kuna uzima, kuna mauti. Katika kuchagua uoe nani na usioe nani, uolewe na nani usiolewe na nani, kuna uzima na kuna mauti. Katika kuchagua usali wapi, nani awe mchungaji wako na nani asiwe mchungaji wako, kanisa lipi liwe kanisa lako na kanisa lipi lisiwe kanisa lako, ndani mwake kuna uzima na kuna mauti. Katika kuchagua ulaji wako uwe namna gani, ule nini na usile nini, katika kuchagua hivyo tu, ndani mwake kuna uzima na kuna mauti. Katika kuchagua uongee jambo gani na usiongee lipi, lipi unyamaze na lipi uongee, wapi uende na wapi usiende, ndani mwake kuna uzima na kuna mauti. Biblia inasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, nimekuwekea mbele yako mema na mabaya. Jina la Yesu libarikiwe. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, nimekuwekea mbele yako mema na mabaya. Katika kila uchaguzi kuna yanayofuata yatokanayo na uchaguzi. Kila uchaguzi unayatokanayo yake. Na kwa hiyo wengi tuko tulivyo kwa sababu ya uchaguzi. Tulipoamua kusimama na kuchagua, huko kusimama na kuchagua kumetufanya kuwa kama tulivyo. Tunaishi kama tulivyo kwa sababu tunaishi kama tulivyochagua. Tunakula kama tulivyo kwa sababu tunakula kama tulivyochagua. Tunakaa mahali tunapokaa kwa sababu tunakaa hapo kama tulivyochagua. Tunafanya kazi tunazofanya leo kwa sababu utaweza kuniambia inabidi nifanye tu hivi tu, lakini haikufikia kuwa hapo kiasi kwamba unalazimika kufanya lolote linalokuja. Huna uhuru wa kufanya unalolipenda mwenyewe. Haikuanzia hapo, kuna mahali ilianzia. Kuna mahali ilianzia ikakufikisha hapo. Kwa uko hapo hata huwezi kufanya unalolipenda mwenyewe kwa sababu kuna uchaguzi uliwahi kuufanya wakati fulani. Na kama sio wewe uliufanya, yuko mwingine aliufanya kwa ajili yako. Yawezekana ni mzazi wako alichagua hivyo, ndio maana wewe ambaye ni familia ya huyo mtu ukawa hivyo. Kuna uchaguzi Mzazi wako alifanya, ukakufanya wewe jamaa yake, mtoto wake, ukawa hivyo ulivyo. Lakini wewe ni matokeo ama ya uchaguzi wako au ya mzazi wako alichagua wewe ukawa hivyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hakuna uchaguzi hautuachi na matokeo. Ndio maana jambo la kuchagua Mungu akaliandika, maana ni la msingi, na si mara moja Mungu amezungumza habari ya uchaguzi. Katika Yoshua anasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ya zile nchi za ng'ambo ya mto, chagueni, au ya hawa watu mnaokaa katikati yao, chagueni. Lakini mimi na nyumba yangu tumechagua kumtumikia Mungu. Huo ni uchaguzi. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima alichagua ama kuwa mwana wa binti Farao au kwenda kuteseka pamoja na ndugu zake. Ilikuwa ni uchaguzi. Hakuna mtu ambaye ameishi maisha yoyote ambao si matokeo ya uchaguzi. Kazi tunazofanya ni matokeo ya uchaguzi. Furaha tulionayo au uchungu tulionao ni matokeo ya uchaguzi. Kuna maisha tulichagua yametupa furaha, na wengine kuna maisha tulichagua yametutia uchungu na maumivu. Ni matokeo ya uchaguzi. Biblia imezungumza tunapochagua si jambo tu la kwetu. Biblia inasema ni jambo ambalo linashuhudiwa na mbingu. Anasema nawashuhudiza leo mbele za mbingu. Mstari wa 19, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima pate kuishi, ili uwe hai wewe na uzao wako. Maana unapochagua, tafsiri yake anasema mbingu zinashuhudia. Uchaguzi wako hauishii kwako. Lolote unalochagua, hata namna yako ya kuvaa, ukichagua mivao yako ikoje, inakuamlia maisha yako yaweje na uwe mtu wa namna gani. Jina la Yesu libariki. Ndio maana dunia ina mavazi. Kuna mavazi mengine ya kazi mbalimbali. Maskari wana mavazi yao, watu wa hospitali wana mavazi yao, wapishi wana mavazi yao. Jina la Yesu libarikiwe. Hata wachungaji na maaskofu wana mavazi yao, na hata makahaba pia wana mavazi yao. Kuna mavazi mengine yanamtambulisha mtu namna gani, na vile yanavyomtambulisha ndivyo anavyosema na dunia, na mbingu zinamuona hivyo. Kwa sababu hiyo, uchaguzi wako unaangaliwa na mbingu na unaangaliwa na dunia pia. Zinashuhudia. Anasema nazishuhudiza mbingu namna unavyochagua, naishuhudiza na dunia pia namna unavyochagua. Nazishuhudiza mbingu, naishuhudiza na nchi namna unavyochagua. Hayo mawili yaliyoko mbele yako, namna unavyochagua, kwamba ni lipi unachagua kati ya hayo mawili yaliyoko mbele yako, na mbingu nazifanya zishuhudie, nchi nayo naifanya ishuhudie. Usishangae kwa nini watu wanakutazama kama wanavyokutazama, wanakusema kama wanavyokusema, wanachukuchukulia kama wanavyokuchukulia. Sasa kama ulichagua kuwa mbahili badala ya mkarimu, ulichagua kuwa mchoyo badala ya kuwa mkarimu, ndio maana wanakusema kama wanavyokusema, na usikasirike. Kama ulichagua kuwa mwizi badala ya kuwa mtu ambaye ni muungwana, usikasirike watu wakikusema wanavyokusema. Kama ulichagua kuwa mlevi au mgomvi badala ya kuwa mtu mwanana mpole, mtu ambaye unaishi kwa mahusiano mema na jamii, usikasirike watu wakikusema kama wanavyokusema, kwa wanakusema sawasawa na chaguo ulilofanya, wanakutazama sawasawa na chaguo ulilofanya, wanakuchukulia sawasawa na chaguo ulilofanya, na mbingu ndivyo zinavyoshuhudia hilo hilo ulilochagua, na mbingu pia ndivyo zinavyoshuhudia hilo. Kwa hiyo Na kurudisha hapo hayo mawili, maana unayo. Kwa mifano niliyokupa umeshayaona mawili mawili mengi yako mbele yako. Jicho lako limeshafumbuka tayari. Umeshaona mawili mawili mengi ambayo yamejipanga mbele yako, na mengine unaanza nayo asubuhi ya leo. Hata ufanisi wa biashara yako ni uchaguzi wa namna unavyowahi kufungua biashara au unavyochelewa kufungua biashara. Ni uchaguzi wa namna unavyoongea na wateja na usivyoongea vizuri na wateja. Yote ni uchaguzi. Ni uchaguzi wa namna unavyotumia mtaji wako na namna unavyotumia mtaji wako. Ni uchaguzi wa namna unavyotumikia Mungu na mali zako na namna usivyoweza kutumikia Mungu na mali zako. Ni uchaguzi. Na vyote hivyo vinazaa matokeo kwenye ustawi wa biashara yako. Kwa una vitu viwili viwili vingi. Baada ya mazungumzo haya umeshaviona vimejiweka mbele yako na vimejipanga. Unachagua kipi kati ya hivyo viwili viwili? Mungu akubariki sana. Baba, naomba nikushukuru. Nimesema maneno ambayo unajua ni ya maana, ni ya muhimu na ni ya hekima kwa wale wanaoyasikiliza. Na mimi naomba yapate nafasi mioyoni mwao, yawasaidie, yawafungue, yawaonyeshe njia, yawaelekeze kwenye mafanikio na kwenye ustawi na kwenye mahusiano mema na wewe Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Amen. Amen. Amen.